Kuweza pia kutufikisha siku ya leo. Lakini secondly niweze kuwashukuru wazazi wangu ambao ndo marafiki zangu wa karibu, baba yangu, mama yangu, watu wa pekee ambao hawajawahi kunichoka. Nimewahi kuanguka huko nyuma mara zaidi ya chungu mzima, kwa kuamini kwamba kila nikipiga jitihada zangu nilikuwa naamini kwamba nitafika kule ambako mimi nilikuwa naamini kwamba ninapotaka mimi niende. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa hajapanga pia ule muda. Kwa hiyo kila nikipiga mguu basi mimi nilikuwa naenda nadondoka, kila nikipiga mguu nadondoka. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kina muda wake. Pia nilisomea uandishi wa habari muda mrefu zaidi, watu wengi pia walikuwa wafahamu, lakini baada ya kusomea uandishi wa habari na kuja katika harakati za kuweza pia kuhangaika kutafuta pia sehemu ambayo basi nitakuwa nikifanya kazi na kuendelea kupata riziki yangu ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ameniandikia, lakini kwa bahati mbaya sikuweza pia kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo niliweza kutafuta way nyingine ambao basi ili nijaribu kama safari ambayo mimi nilikuwa naitaka pia naweza pia nikafika. Niliweza kufanya kwa kipindi cha muda takriban kama miaka 8, lakini miaka miwili iliyopita nilipata fursa pia ya kuja na Icon TV nikiwa ni idea yangu, nimekuja na jina langu na nikaja pia na hicho kitu, na niliamini kama ni sehemu yangu ambayo labda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza akaleta pia baraka zake. Na kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia kwa kustruggle kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu ameleta baraka zake. Leo tunapambana kwa pamoja, tunamshukuru Haziusi wenyewe. Tunaona waheshimiwa wamekuja hapa kwa baraka zangu na baraka za Mwenyezi Mungu, kwa jitihada zangu, lakini kwa Mwenyezi Mungu pia kwa sababu amependa pia kufikia hapa. Tunamwona Mheshimiwa Kiza Mayeye, naomba nitambue pia uwepo wake, rafiki yangu, lakini pia ni mtu wa karibu, tumeweza kushauriana, nimeweza pia kufanya naye kazi. Nimeenda Kigoma, nashukuru pia amesema kwamba Kigoma amenimisi. Of course nimemisi pia mimi mwenyewe kwa sababu muda mrefu sijaenda pia, kwa sababu yeye ndo alofanya mimi nifike Kigoma. Nilienda naye ziara, nimevuka ziwa Tanganyika huko, sikutegemea kama nitavuka. Nilikuwa nikiogopa ogopa, nilikuwa naamini labda ndani tulichokipanda tunaweza kikazama muda wote, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumevuka na nimefanikiwa pia kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo namshukuru pia Mheshimiwa Kiza, lakini niwashukuru pia viongozi ambao walikuwepo pia hapa, lakini niwashukuru pia viongozi wengine ambao wameahidi pia watakuja muda mrefu, wako njiani. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wengine wako njiani na muda wote wataasiri pia hii sehemu. Lakini kama nilivyosema kwamba nilikuja na Icon TV ni kama sehemu yangu ambayo mimi niliamini nitafanikiwa katika hili, na namshukuru Mwenyezi Mungu pia somehow nimeweza pia kufanikiwa. Lakini Icon TV kama nilivyotambulisha pia ina watu ambao pia wanafanya kazi, tunajumuika wote kwa pamoja, na kikubwa ambacho tumeweza kukifanya siku ya leo kwa kutimiza miaka miwili. Binafsi siku ya jana ndio siku ambayo Icon TV ilifikisha miaka miwili tangu ilipoanzishwa. Na siku ya jana kuna kitu ambacho nilikiandika kwa sababu nilikuwa siamini kama Icon TV imefikisha pia miaka miwili, kwa sababu changamoto ambazo nimeweza pia kukutana nazo mimi kama CEO. Kwa sababu wakati Icon TV inaanza, amini sehemu yote ambayo yenye mafanikio kuna watu ambao huwa wanakuja kwa ajili ya kuvunja ile imani kwamba wewe utaweza wewe hichi kitu, Kuna mtu ambaye wenzako wamefanya hivi, labda walipitia huku, walifanya hivi, wewe unakuja leo Dan Kaboma, wewe mtoto tu wa maskini, unaona. Kuna watu ambao ndio matajiri wanaweza kuwa kurani kitu kama hiki cha online. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sikukata tamaa. Niliwaambia kwa uwezo wangu ambao nilionao katika nafsi yangu, lakini kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu pia amenijalia, nina uwezo wa kufikia huko ambako hata hao ambao nyinyi mnawaona leo hii, ambao mnawaona sehemu tofauti tofauti, ambao wao wamefika, basi na mimi kama Dan Kaboma nina uwezo wa kufika. Nilimuomba Mwenyezi Mungu na nikapiga pia konde moyo, niliwashirikisha pia watu wangu ambao mimi niliamini kwamba watanisaidia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio leo tunaiona Icon TV hapa. Changamoto tulishai kuzielezaga pia huko nyuma nyingi tu zaidi. Kwa hiyo kwa siku ya leo sina cha kukieleza zaidi, kwa sababu kwanza nina furaha na at least kama ni mtoto basi ile miaka miwili sasa anazungumza na anatembea sasa. Kwa hiyo Icon TV sasa hivi inatembea, na kuna wale ambao waliamini kwamba Icon TV haitofika hapa ambako leo imefika, basi Icon TV imefika. Na jana niliandika nisema wallahi natamani hata kulia siku ya leo, kwa sababu waliosema kwamba haiwezi kufika basi imefika hii Icon TV. Lakini hata hawa ambao wamekuja leo waheshimiwa hapa, wengine walikuwa wanaamini kwamba Hata mimi Dan Kaboma siwezi hata kujuana tena Kiza Mayeye ambaye ni mbunge, anakaa kwenye mjengo bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao waziri mkuu, rais anaenda pale, wanakaa wote kwa pamoja, wanashikana mikono. Kwa hiyo wao waliamini hata mimi sitaweza, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tumeweza. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana, wazazi wangu, familia yangu, lakini hata tu familia yangu, hata hao ambao wamekuja leo ni ndugu zangu wa karibu ambao wa majirani hapa, ni wananipenda pia, na ndio maana wote tunawaona hapa wanashirikiana pia na mimi. Lakini nitambue uwepo wa waandishi wa habari wenzangu. Ukimwona mwandishi wa habari ambaye anafanya kazi hana hata rafiki, ujue huyo si mtu mzuri. Kwa hiyo mtu mzuri yoyote anapoenda sehemu au anapofanya kazi sehemu, kama ni mtu mwema zaidi, basi atakuwa na wezie. Kwa siku ya leo pia, tangu mwaka mmoja waandishi wa habari wenzangu walikuwepo na walikuwa wakinisapoti. Wengine hawakuwepo mwaka mmoja, lakini leo miaka miwili wapo hapa. Unaona, na tunawaona wenyewe, mnawaona hapa mbele, wengine wamekaa huko. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa uwepo wenu. Lakini huko nyuma mimi nilikuwa na harakati ambazo nilikuwa nikizifanya kipindi ambacho kabla sijawa mwandishi wa habari, kusomea uandishi wa habari. Lakini baada ya kusomea uandishi wa habari na kukosa kazi, unajua kila mtu anaamini kwamba ngoja basi nifanye hiki, labda Mwenyezi Mungu anaweza kanijalia hapa. Kwa hiyo baada ya mimi kuwa na kusoma uandishi wa habari na kukosa pia kazi, nilikuwa na changamoto pia, nilikuwa nafanyaga hata movie, nishai kuproduce mimi movie kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Lakini kwa bahati mbaya pia nilitimbukiza hela na hizo hela zikuweza kuzaa pia matunzo. Kwa hiyo nina wasanii pia ambao mimi niliwahi kufanya nao pia kazi hapa kitambo sana. Unaona? Kwa hiyo wapo hapa. Namshukuru Bichambua mama yangu, nimefurahi pia uwepo wako hapa. Mama yangu Bindoza, yani kwa kuumwa kwake kote, kwa sababu ni Dan Kaboma leo hana hafla yake na hatujaonana pia muda mrefu, basi ameweza kujikongoja pia, yuko hapa pia. Kwa hiyo namshukuru pia Dr. Mawazo baba yangu, siku nyingi sana, miaka mingi amenilea kwenye industry pia ya movie, kipindi hiko nilikuwa nafanya, unaona. Lakini kwa sasa hivi sio tena msanii, lakini nilikuwa nazungumza kipindi hiko jamani. Sasa hivi sidili tena na hivyo vitu na sana ni watu ambao nawasupport mama zangu, ni watu wa karibu na mimi, na always hata kama nikikaa labda namkumbuka, Bichambua hatujaonana muda mrefu, unaendeleaje? Mambo yenu ya sanaa yanaendeleaje? Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo mimi nafikiri kwamba, na nishawaambia, sehemu yoyote ambao wanahisi kwamba mimi naweza nikasupport na nikawasaidia, basi niliwaambia wataniambia na mimi nitakuwa pia nawasupport pia. Kwa hiyo nawashukuru sana uwepo wenu siku ya leo. Namshukuru Bindoza, Bichambua, Dr. Mawazo, thank you so much for coming. Lakini pia shukrani pia Musa, wakati na produce movie yangu ya kwanza kabisa, kwa sababu nilitapeliwa hela. Kipindi hicho ilikuwa 2010 na 2010, 2007, sijui sio 2000 na ngapi, sikumbuki. Kwa hiyo nilivyo produce ile movie, ile kuungaunga ile kwamba labda nitapata hapa, nitasaidiwa hapa. Sasa ilivyokuja katika swala la editing, nikampa mtu 100,000, ilikuwa 100,000 ilikuwa nyingi. Nilipompa ule editor 100,000 akaondoka nayo moja kwa moja. Kwa hiyo nikazurura sasa, nilichanganyikiwa kweli kweli, sina hata shilingi nyeupe. Kwa hiyo nilipokuja siku moja sana na rafiki yangu ambaye nilisoma naye sekondari, alikuwa anakata bata, alikuwa anaona hao jamaa kipindi hiko walikuwa na kampuni yao inaitwa Mago, walikuwa wanafanya fanya movie huko, unaona. Kwa hiyo alivyowaona ndo akaja kuniambia, Dani, kuna watu wanafanya hivi na hivi na hivi, twende ukawaombe labda watakusupport. Kwa hiyo mara kwanza nilikataa, lakini kuna siku ambayo nilienda kule Tabata ndo akaniunganisha nao, sasa nikafanya nao kazi yangu ya kwanza ambao pia haikutoka, unaona. Kwa hiyo nawashukuru pia kwa sababu yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao waliwahi kusomea uandishi wa habari. Kwa hiyo hata kipindi hiko ambacho tunaaso alikuwa ni mwandishi wa habari mwenzangu pia. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa tunapiga story kwamba kila mtu kakosa kazi, hana kazi. Yaani mmetoka chuo, mko mitaani sasa hamna kazi ya aina yoyote. Kwa hiyo sasa tukawa tunaongea tu tunapiga story. Kwa hiyo sasa hivi baada ya mimi kuja na Icon TV ni ya mtu ambaye tumeungana pia kwa pamoja, tunashirikiana, tunazungumza. Kwa hiyo amekuwa pia ni mtu wangu wa karibu, na siku ya leo pia ameamua kuja kunisupport. Kwa hiyo shukrani zangu sana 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 kwako Musa. Shukrani kwa wote ambao wanatekea heri na baraka tele Icon TV, na shukrani kwa wengine ambao hawajafika siku ya leo hapa, ambao wako mikoa tofauti, ambao kiukweli kabisa wamenisupport, siwezi kukataa, wamenisupport sana. Kuna watu ambao hawajafika hapa, kuna mbunge wa Temeke viti maalum Mheshimiwa Zainabu amenisupport, namshukuru pia sana. Maftaha ambaye amemleta mwakilishi hapa amenisupport pia sana. Lakini kuna mwakilishi mwingine ambaye ni kiongozi lakini amewakilishwa pia na mwenyekiti wa chama cha ACT Mheshimiwa Jeremia. Kwa hiyo ameniambia kwamba Dani sitakuwepo, lakini kupitia msemaji wao wa chama ndugu Ado Shaibu ataniwakilisha mimi moja kwa moja. Kwa hiyo namshukuru pia huko alipo apate pia salamu zangu. Lakini kuna kiongozi kutoka chama cha DP, vyama vidogo hivi, Kwa hiyo yeye pia ameniwakilisha, amenichangia na amenisupport pia kwa sababu hayupo Dar es Salaam sasa hivi, amesafiri. Kwa hiyo namshukuru pia sana na yeye amenisupport. Kwa hiyo thank you so much sana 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 sana. Kwa hiyo kikubwa ni malengo ambayo nilionayo, na moja ya malengo ambayo ni binafsi nilionayo ni kuifanya Icon TV iweze kuwa moja ya channel kubwa zaidi, na kama leo tunaweza kuiona online, basi siku moja pia iweze kuja kuwa hata kwenye kingamuzi chako, na upate fursa pia ya kuweza pia kuiona, upate fursa ya kuweza kuona vipindi mbalimbali ambavyo ni vizuri vya kijamii, lakini vya siasa pia, entertainment. Kwa hiyo na Mungu ajalie Icon TV iweze kuwa nzuri na iweze kufika kule ambako mimi nakoifikiria. Lakini nafikiria pia hata siku moja ije kuwa nani, tukiachana na Icon TV, ije Icon FM pia, Icon Radio, watu wapate kuisikia, tuweze pia kuajiri vijana wengine, tutoe fursa kwa wengi. Kama sasa hivi tulivyokuwa katika baadhi ya watu ambao wamekuja kutoka katika mikoa kadhaa, basi kesho na kesho kutwa pia watokee watu wengine ambao watakuja watanufaika pia na Icon TV. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Icon TV, Mungu ibariki Afrika.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.